Kwanza kabisa napenda kuwaambia wadau kwanza, kwa sababu mimi nimehojiwa katika media nyingi zaidi, nilikuwa nimezungumzia kuhusiana na issue ya Feisal Salum, kwa sababu mimi nilirejea kwenye mazungumzo ya Fadlu Davids ya mara ya kwanza kabisa kabla ligi haijamalizika, alivyosema kwamba anahitaji namba 10 mzawa.
Ndio. Ndio.
Sasa namba 10 mzawa anapatikana kinamna gani? Mara nikaona bwana mdogo mmoja Morris Abrahamu, baada ya kutoka huko Serbia alikokuwa anacheza timu za kulipwa huko Serbia kule, nani management yake imeomba nafasi kwenye klabu ya Simba ili bwana mdogo aanze kufanya mazoezi ili Fadlu Davids amuone.
Ndio.
Na alimuona Fadlu Davids, alimuona na ametumika, amekaa katika kwenye mazoezi ya klabu ya Simba kwa muda kama miezi 4 pale. Na mimi nilikuwa nawaambia hata wadau, hata mashabiki zangu wa Simba kwamba kwa muonekano wa Morris Abrahamu basi namba 10 mzao akashapatikana. Na nilipoona tu usajili wa Morris Abrahamu nikamwambia hata wadau kama wa Feisal Salum kama atakuja klabu ya Simba basi itakuwa ni nyongeza, lakini namba 10 mzao tumeshampata Morris Abrahamu.
Kwa hiyo unataka kuniambia wazo la Feisal Salum Abdallah mlishalikatia tamaa mapema?
Sio kulikatia tamaa mapema. Yaani mimi nilipoona kwamba Fadlu Davids ameshachagua mbadala yani wa Feisal Salum, nilikuwa namuona ni Morris Abrahamu, kwa sababu yeye alikuwa anataka namba 10 mzawa mmoja mpate. Wakati pale kwenye Simba pale ana namba 10 nani Valentino Mashaka, lakini akataka mpate namba 10 tena mwingine mzawa.
Ndio.
Sasa nilivyoona ile kampuni inayosimamia Mbwana Samatta walivyoomba nafasi kwenye klabu ya Simba, nikajua tayari basi yao mtoto anaenda moja kwa moja katika klabu ya Simba, na nilikuwa sina shaka na hilo, na ndio maana nikaa nawaambia hata watu walivyo nani waandishi habari walikuwa wakija kunihoji, nawaambia kama Feisal Salum ataingia katika klabu ya Simba basi itakuwa ni nyongeza tu, lakini namba 10 tulishampata.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa Morris Abraham ama nani atakuwa ni miongoni mwa wachezaji yule ambaye anatoka upande wa mashabiki na wanachama, kama ambavyo Jayrutty mdhamini wa jezi aliahidi kwamba atawasajilia mchezaji yule ambaye mnamhitaji kwa nyinyi.
Naambia nyewe waandishi wa habari ambao mnapenda udaku udaku hapa, mnaambia tulieni, yaani kuleni mtoli, lakini nyama ziko nyingi, yaani nyama ziko chini kabisa. Huyo mchezaji atakayekuja kutambulishwa ndani ya basi, yaani nchi nzima itatikisika.
Huyo mchezaji ambaye
Atakayetambulishwa kwenye basi, yaani ndio Sterling. Basi litakapotoka tu basi linaingia katika nchi ya Tanzania na Sterling yake ndio anakuwa mchezaji, basi nchi yote itatikisika, ni nchi italala upande, watu watakwenda kiupande upande nchi nzima.
Ni nani huyo kama sio Feisal Salum Abdallah, mzee Mwaipaya?
Sio Feisal Salum. Feisal Salum ambaye ingizwa na Morris Abraham. Kama angekuwa Morris Abraham bado angekuwa hajaingia katika klabu ya Simba, basi mimi hii kodi nikakubakizia nikakwambia huyo. Lakini mimi nimeshasema nilipomwona Morris Abraham na mavitu anayofanya Morris Abraham, afu nikaangalia umri, yaani bado ana umri mdogo kuliko Feisal Salum, nikaa najua Fadlu Davids kaangalia sana image ya mtoto, anaangalia kabisa nini atakachokuja kumpa kitu. Alafu Morris Abraham vile vile uelewe kama Morris Abraham kapita katika misingi sahihi kabisa ya soka, kapita kwenye akademia.
Au ama hii ahadi ya Jayrutty ni kama mmepigwa changala macho mashabiki wa Simba,
Hakuna wewe Jayrutty Investment muhaya mmoja matata kabisa, hawezi kutupiga changa hata siku moja, kwa sababu jezi tu peke yake zimesababisha nchi imekaa upande. Au hujui hilo?
jezi ambayo imetolewa
Watu yani jezi ya mazoezi tu, watu wameshajifungia. Mtu akienda chooni anawazia je, atakuja kwa staili ipi, yani kuja kuipuka jezi ya Jayrutty Investment, kwa sababu jezi hiyo ubora wake wanavaa AS Roma, Napoli, Sampdoria ya huko Italia huko, umeelewa mpaka hapo. Kwa hiyo Jayrutty Investment iko vizuri kabisa, iko makini, na hilo jambo atakaje kulifanya katika klabu ya Simba itakuwa shida.
Mzee Mwaipaya. Lakini pia tukirejea kwa upande wa baadhi ya wachezaji ambao kwenu nyinyi mliwahitaji wakafeli, mimi naona yuko pia bwana mdogo Allan Okello ambaye anapiga katika kikosi cha Vipers na timu ya taifa ya Uganda, ambapo pia anafanya vizuri katika mashindano haya ya CHAN. Allan Okello na mwenyewe mlimhitaji sana na mmemkosa, inakuwa ni kama mwendelezo kama mlivyotokea kwa Feisal Salum Abdallah.
Hiyo ya Allan Okello umesema tulikuwa tunaenda info kabisa kabisa kwenda kumchukua mchezaji. Wao angalau tumeenda kwa Alassane Kante pale, tumeenda info moja kwa moja tumemchukua mchezaji. Tumeingia hapo kwenye nani, tumeingia hapo Mamelodi Sundowns tumemchukua mchezaji. Huyo mchezaji alikuwa anatoka kwa mkopo, alienda Israeli yani.
Nani Rushine Deloko alienda Israeli, alivyo Mamelodi Sundowns pale wakaanza na nini, Fadlu Davids akapita katikati yake akamchukua, sababu mchezaji anaofahamu alikuwa nani kwenye timu moja. Sisi hapa tukimtaka mchezaji wa aina yote katika hii dunia hii hapa tu hatushindi.
Imekuwaje kwa Feisal mkashindwa na Allan Okello?
Feisal Salum, nishakwambia Feisal Salum, mimi mwenyewe nishawaambia hata watu maneno kwamba yani kwamba vipi baada ya kumuona Feisal Salum ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mkubwa, umeelewa? Lakini baada ya kuona Fadlu Davids anaangalia sana yani uchezaji wa timu yake jinsi ilivyokuwa, umeelewa? Morris Abraham ni kivuruge kwelikweli. Yaani kama hujawahi kumuona Morris Abraham ana miaka akicheza, sasa mwaka huu utamuona yuko katika klabu ya Simba. Na yule ni
Unataka kuniambia Morris Abraham anaweza kamweka benchi Feisal Salum Abdallah?
kwenye timu ya taifa, yani mfano mdogo kwenye timu ya taifa ni ile kipindi kile ya kina Haji Mnoga, kocha alikuwa yule nani yule wa Nigeria yule pale, yule Morris Abraham alikuwa anaanza, Feisal Salum nani anatokea benchi. Au ulikuwa hujaona yani baadhi ya mechi uliona kuna chenga moja amepigwa nani wala Morocco, timu ya taifa ya Morocco kina nani Agabani si wale kina Hashim Ziyech wale, umeelewa? Watu kama wanne, mtoto mdogo kaenda kapiga chenga za hatari kama tano hivyo, wote wamelala chini pale. Huyo ndio Morris Abraham Kivuruge.
Kwa hiyo swala la nyie kukosa wachezaji ambao mnawahitaji ni kwamba hizi ni taarifa za uongo, ila ni wachezaji ambao hawako kwenye tageti zenu.
Hayo ni waandishi wenu, kwa sababu sisi tumeshajua kabisa, sisi tusiposajili sisi, yani sisi tukikaa kimya, tukisema safari tunakaa kimya na tuongee na mtu, kuna watu watasajili mpaka nani wasukuma mikokoteni. Kuna timu itasajili mpaka wasukuma mikokoteni. Tulikuwa tunawapa tu, yani sisi tulikuwa na fomu mbili za usajili. Nani Kanyabua tunatupa pembeni pale, ndio siri zinavuja ndio kubeba watu, lakini watu quality kabisa ambao tunachukua sisi pale ni ile fomu namba 2 ambayo tulikuwa tumeficha chini, yani chini ya draw.
Mzee wangu, tumalize na hili. Wenzenu Young Africans hivi sasa tunapozungumza wako nchini Rwanda, Kigali, kwa ajili ya mchezo wao wa pre-season dhidi ya Rayon Sports katika dimba la Amahoro. Una neno gani la kuambia kuelekea mechi yao hiyo ya kimataifa katika hatua hizi za pre-season?
Wakacheza wajiandae, waache uongo uongo tu, kuongeza sifuri tu kwenye hapo, kuongeza sifuri, waachane na habari za uongo uongo, wakacheze mpira, kwa sababu timu tulizofungiwa nazo ni timu ambazo kimuonekano inaonekana kama ni timu ndogo, lakini katika uwanja wana ile kubwa. Timu zote ambazo tumepangiwa katika klabu bingwa, asije mtu akatafuta goli mpaka mikumi nani likamshinda huko. Na vile vile zungumzia hata mechi tumecheza sisi jana, mechi tumecheza sisi juzi ya mechi nani na timu moja ya Ismailia kule, tumefunga goli 2 na mwamba mmoja, huyu mwamba Biambane huyo Black Lion Jonas Ababa Soa kapiga bonge la goli, na mimi namtabiria makubwa sana katika klabu ya Simba. Au vile na Mohamed Bajabari kama kawaida yake kapiga mashine moja hatari sana. Kuna watu watatenguka nyonga, kuna watu watakatwa, yani watakata katika usajili hata mechi tatu hazijafika. Wapo watu watakatwa.